Champions Remix ambayo ameweza kuifanya Harmonize pamoja na Kontawa imeleta tafulani, imeleta mizozo, imeleta maneno na kila mmoja ameendelea kuzungumza la kwake kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hasa nikuulize wewe, unamjua Asake wa Tandale? Baki na mimi hapa kwa kusubscribe na kunifollow kwenye mtandao wangu wa Instagram as Bongo Touch. Tunafahamu mule ndani bana Harmonize kaimba maneno fulani hivi, lakini meneja wa Diamondplatnumz Sallam SK ambaye mule ameimbwa kama Kipara, naye pia ameamua kumjibu Harmonize kwa kila ambacho ameweza kukiimba kupitia Champions Remix. Unajua watu wengi wameweza kuizungumzia hii hapa remix ambayo imeweza kufanywa na Harmonize na wengi wameikataa. Unajua zile watu wamezungumza kwamba oh, Harmonize kaimba maisha yake na vitu kama hivyo. Nilikuwekea hiyo story jana, mtangazaji wa Wasafi TV Diva the Boss aliweza kuzungumza kwamba remix ni mbaya. Sasa kabla sijakufikisha huko, acha nikwambie hiki ambacho ameweza kukisema bwana Sallam SK ambaye humu ndani kwenye Champions Remix ameimbwa kama Kipara. Umo Harmonize kasema kwamba ameweza kutoboa mbele ya Mkubwa Tale pamoja na Kipara, lakini pia akasema Asake wa Tandale. Unajua Asake wa Tandale bana amekuwa akizungumzwa sana Diamondplatnumz baada ya kuonekana anaiga staili za Asake. Sasa Harmonize naye akaamua kupita na hiyo ambayo imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana alisema kwamba alizungumza haya maneno kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiimba Harmonize kupitia wimbo huo wa Champions. Akasema kwamba kwa hiyo kaua lebo kafungua kundi wanajiita Wagambo Mtumbili, au nimeelewa vibaya? Kwenye Champions Remix Harmonize alizungumzia kuhusiana na kuondoka kwa Killy, kuondoka kwa Chidi, lakini pia jinsi ambavyo watu walimrubuni Angela paka akaamua kuondoka. Sasa hapa Sallam SK anazungumzia kuua record label ya Konde Gang kwa sababu kwa sasa kuna wasanii wawili tu, au tuseme msanii mmoja, hapana. Kuna CEO na msanii, hapana. Kuna Harmonize pamoja na Ibra. Hawa ndio wasanii ambao wanapatikana kwenye record label ya Konde Gang. Sasa Sallam SK akasema kwamba kwa hiyo ameamua kuua lebo, yani lebo imeshavunjika sasa, kwa sababu lebo ilikuwa na wasanii wengi, ilikuwa na Killy, ina Chidi, ina Ibra, ina Angela, lakini pia Country Boy naye alikuwa gepo akaondoka. Kwa hiyo saizi kabakiza kundi ambalo wanajiita Wagambo Mtumbili, si ndio bana? Kwa hiyo kuna tofauti kati ya lebo na kundi kwa maelezo ya bwana Sallam SK. Mambo yamezidi kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho Harmonize ameweza kukiimba kwenye nyimbo hiyo ya Champions. Na mimi najiuliza tu, ikiwa Harmonize asingeimba hayo maneno watu wangezungumza nini? Na watu wamezungumza baada ya Harmonize kuimba hayo maneno. Sasa hiyo inaweza ikawa pia ni sababu, kwa sababu Harmonize pia alizungumza kuhusiana na kukumbuka kwake kwamba akifa naye akumbukwe kama Kanumba. Sasa kuna mmoja kati ya shabiki ambaye alizungumza kuhusiana na hiki ambacho kiliweza kuimbwa kwenye nyimbo hiyo ya Harmonize pamoja na Kontawa remix ya Champions. Akasema kwamba sijawahi kutoa maoni yangu YouTube, lakini leo ngoja niandike tu. Kiukweli huu wimbo umekuwa hiti sababu Kontawa kagusa uhalisia wa maisha. Akasema struggle na hustle, struggle na hustle za ukweli kabisa za kitaa. Nilitegemea makubwa sana kwenye remix, hasa vesi ya Konde, ila ameharibu content nzima ya wimbo. Kuimba majungu majungu kwenye wimbo wa hustling na motivation amefeli. Nilitegemea a very deep hustling story from Konde, lakini naona akili yake bado ipo kwa machawa na wasanii wake waliomkimbia. Kwa hili brother amefeli. Huyu ni shabiki, sio mimi. Kaweza kuzungumza haya maneno, na natamani sana kusikia pia na wewe maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. So Sallam SK ameona asikae kimya. Wanasemaga friji alijandishi, kaona hapana bana, huyu Makonde mbona kama anavuka mipaka, akaamua kumjibu na akamjibu katika design ya kwamba ni kama amezungumzia kuanguka kwa record label nzima ya Konde Gang. Ni lebo ambayo ilikuja kwa kasi na wasanii wengi, lakini sasa hivi imeporomoka, ina msanii mmoja ambaye ni Ibra ambaye ndio amesainiwa na CEO mwenyewe ambaye ni Harmonize. Kwa hiyo amesema hili ni kundi ambalo wanajiita Wagambo. Kwa hiyo ndio story kubwa sana. Sasa wengi wamekuwa wakisubiri Harmonize atasema nini au atafanya nini, kwa sababu Harmonize kashatupa jiwe afu kakaa pembeni kama sio yeye aliyetupa. Yaani ni kama hakuimba kabisa, kwa sababu haongei chochote, yani hafanyi chochote, amekaa kimya kama vile ambavyo wengi wanakuwa wanasema kwamba Harmonize usio unazungumza. Sasa yeye ameamua kukaa kimya kabisa kama hajaona hichi kijembe ambacho ameweza kukiandika Sallam SK, meneja wa Diamondplatnumz, na ni moja kati ya meneja au mameneja ambao tunaweza kujivunia hapa Tanzania kwa sababu ya kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya. Tunasubiri kwa hamu sana kuona posti yoyote ya Harmonize, jibu lolote la Harmonize kuhusiana na hiki ambacho Kimeendelea kwa sasa, lakini pia kwa sasa Champions Remix ina zaidi ya views 200,000 na uchafu kupitia platform ya YouTube. Iko namba 3 kwenye trending tab za YouTube hapa Tanzania, inafanya vizuri sana. Kwa wewe mtazamaji na msikilizaji, unaweza ukaenda ukasikiliza mashairi mule. Kama hujui Asake wa Tandale ni nani, unaweza tukaandika hapo kwenye sehemu ya comment, tukakusaidia, tukakwambia, tukakueleza vizuri Asake wa Tandale ni nani, Kipara ni nani, tutakwambia tu vizuri. Ameweza kutoboa mbele ya magwiji hao wakubwa ambao watu wanasema kwamba ukitoka kwenye record label ya WCB ukashindwa kuungana na hawa basi umepotea. Wanatoa mifano kama Rich Mavoko, wanasema bana Rich Mavoko si mnamuona baada ya kutoka tu pale akapotea, umeona bana, mpiga picha Kifesi, umeona bana. Kwa hiyo wanazungumza vitu ambavyo huenda Harmonize ameweza kufaulu baada ya kuondoka kwenye record label ya WCB. So ni
Kwa watu ambao wanatoka Morogoro kama wanafuatilia mziki wa zamani, baba yake marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa MC Ndolo. Kwa hiyo nilikuwa naingia naye kwenye mashindano ya kurap mwenzio miaka hiyo enzi ya Morogoro hiyo.
Watu hawajui shughuli yako kwenye issue ya kurap bosi.
Yeah, Morogoro hiyo ni mwaka 94 ambapo kulikuwa na Fresh XC, MC Ndolo, wakati huo unaitwa OG, Original Gangster.
Usichukue maiki mtu hajarap bosi.
Unaelewa bwana?
Afro kama sio kwa afro lile original.
Hapo kama lote, afu tukaunda kundi linaitwa Watukutu. Umeelewa bwana, Morogoro, na ambao watu ambao walitu influence Morogoro katika mziki ni baba yake na Kim ambaye ni marehemu, alikuwa anaitwa MC Ndolo. Watu wa Morogoro watakuwa wanajua vizuri zaidi. Kwa hiyo Kim, mziki huko ndani ya damu. Karibu sana Kim kwenye Wasafi na usiondoke.
Ninawakilisha Morogoro. Yeye alisema kwamba alikuwa na rap na mimi nataka kurap. We songa, we songa mbele songa, yawezi kaa chonjo sambaya mjomba.
Aya.
Chiko Tale Square wala sichoki, waji wangu mi pasipoti, ubongo visa, nani apita mapinduzi ya CCM.
Aya.
Nimekipenda alichokifanya Bostale ni kama alichokifanya Rayvanny.
Eh. Eh.
Hajataka maneno, ameweka kitu watu wanakumbuka.
Ah! Naomba Jeff nikalishie mbunge.
Bwana, kwa kitu ambacho cha mziki, kwa kitu ambacho
Twende twende international. Wewe twende wewe kizungu sasa, nataka kizungu.
okay. You know what?
Kizungu.
Yeah.
Thug 'em, fuck 'em, love 'em, leave 'em, 'cause I don't fucking need 'em. Take 'em out the hood, keep it looking good, but I don't fucking feed 'em. First I'm the fuck up prison. What?
Hizi ni products za Morogoro na niendelee nikiwa kama mbunge kutoka Morogoro na mzao wa Morogoro. Wasafi nyingi ni ya Morogoro na juzi tumepata mzao mwingine wa Morogoro, basi ni Morogoro tu. Na niwaambie wananchi wangu wa Morogoro, kuna kijiji changu kimoja kinaitwa Nyange, kipo katika kata ya Kinole ambapo.